Karibu channel yako ya Msafi Media. Pia nikukumbushe kubonyeza subscribe chini ya video hii ambayo itakuwa na maandishi mekundu ili uweze kupata update za video ambazo zitakuwa zikitendi mtandaoni. Eh bwana, katika story ambayo sasa hivi ina make line mtandaoni ni ile habari kuhusiana na Harmonize. Hivi je, unafahamu kwamba Harmonize na Diamond hawapo sawa mpaka sasa hivi? Issue ijibu ni kwamba Harmonize na Diamond hawapo sawa kabisa mpaka sasa hivi. Issue ni kwamba Harmonize, kuanzia Harmonize kutoka WCB Wasafi, basi hakuna support yoyote ile ambayo inaendelea kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Hakuna support yoyote ile ambayo inatoka kwa Diamond Platnumz. Na pia tumeona kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa akijiendeleza kila siku, amefungua mgahawa, amefungua vitu vingi, amekuwa akijiendeleza kila siku ili azidi kupanda juu, asishuke chini. Na pia Harmonize amekuwa akipata support kubwa sana kutoka kwa Wakenya, na Harmonize sasa hivi amefungua mgahawa wake ambao unakuwa unauza chakula. Kwa hiyo pindi tunavyozidi kuona kwamba Harmonize bado anazidi kujisukuma ili aweze kuwa juu kileleni, ashuke chini. Lakini pia ukifuatilia kwa uongozi wa WCB Wasafi, hamna support yoyote ile ambayo wanampa Harmonize ama kuongea naye, yaani kama vile kumekuwa kuna ugomvi. Kama unakumbuka, kama ulishawahi kufuatilia ile harusi ya Harmonize, basi hakuna mtu yoyote ule wa WCB Wasafi ambaye alisogelea pale vile ama kwenda kumpa hongera ama kumpa hongera yoyote ile ama kuhudhuria katika ile harusi. Kwa hiyo kwamba mpaka sasa hivi Harmonize na Diamond Platnumz wako katika ugomvi fulani, yani kuna kaugomvi fulani ambacho kinaendelea, yani hawapatani kabisa sasa hivi yani. Kwa hiyo hata ile siku ya harusi ya Harmonize hakuna msanii yote ile wa WCB Wasafi ambaye alihudhuria kumpata hongera. Na pia kitu kingine ambacho labda huenda ukifahamu ni kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa akipewa shavu kubwa sana na Clouds Media. Clouds Media imekuwa ikimpa Harmonize shavu kubwa sana, sababu Harmonize sasa hivi yuko nje ya WCB Wasafi. Yaani pale Harmonize alikuwa WCB Wasafi walikuwa hawapatani na Clouds, lakini Harmonize ameenda kuomba msamaha pale Clouds na sasa hivi amepewa shavu kubwa sana pale Clouds Media. Kwa hiyo na pia Harmonize amechukua fomu ya kujiunga Fiesta ya 2019. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize tutegemee kumuona katika jukwaa la Fiesta la 2019. Na pia kama tunakumbuka, Harmonize aliacha kushiriki katika tamasha la Wasafi Festival, basi aliacha kushiriki. Pia kama ulikuwa ufahamu kitu kingine kwamba WCB kama WCB pale kulikuwa kuna ushirikiano fulani kwamba msanii mwenzako atakapotoa ngoma basi lazima nawe katika Instagram yako nawe uwe unaiposti. Basi mfumo ulikuwa ni kama hivyo. Kwa mfano Diamond akiachia muziki basi Harmonize, Rayvanny wote wanamsupport kwa kuiposti ile video. Lakini kwa sasa hivi kama tunavyoona kwamba Harmonize hata akiachia ngoma hakuna msanii yote ile WCB ambaye anamsupport kwa kuiposti ile video. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaiposti kumsupport tena Harmonize. Na pia Harmonize na yeye hakuna mtu yote WCB ambaye anamsupport kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake vyake na mfumo sasa hivi umeharibika. Kwa sasa hivi Harmonize na WCB wameamua kukaa kivyake, yani hakuna maongezi yote ile kwa sasa hivi. Na pia Harmonize alikuwa anadaiwa deni la milioni 500 na sasa hivi Harmonize ashalipa ile deni tayari, maana ile deni lilikuwa la mzuia Harmonize kufanya kama vile collab, yani kwani ilikuwa inamzuia mambo fulani hivi. Nilikuwa Harmonize bado yuko chini ya usimamizi ya WCB Wasafi. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba Harmonize, kwa sasa hivi tumeona Harmonize kwamba sasa hivi ashalipa lile deni la WCB Wasafi, ashalipa lile deni. Kwa sasa hivi Harmonize yuko free, yuko free kabisa. Kwa hiyo pia nikukumbushe ndugu msikilizaji wa Msafi Media, kama ndo kwanza fungua channel yako ya Msafi Media, pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe chini ya video yako ambayo itakuwa na maandishi mekundu ili uzidi kupata update za video ambazo zitakuwa zikitendi hapa mitandaoni. Na pia nikukumbushe kulike video, kucomment katika video yako hii ya Msafi Media.